Habari mwanamichezo, habari mwana soka mwenzangu, karibu tena wakati mwingine wa kwenda kukusogezea matukio mazima ya kimichezo. Kama ni mara kwa kwanza kujiunga nasi, basi wefanya kusubscribe katika chaneli yetu, gonga kibatani kilichoandikwa subscribe, pia turn notification ili kwanza kupata video zetu. Baada ya ushindi wa Simba Sports Club dhidi ya Ruvu Shooting, basi kulikuwa na matukio baadhi ambayo yalikera watu, ikiwemo tukio la kukanyagwa kwa mchezaji nyota wa Ruvu Shooting na Chama ndo aliyefanya tukio hilo. Basi moja kwa moja tunamuona Jemedari Said naye amekwenda kufunguka kazumari huyu juu ya tukio zima, akizungumza na kumtagi Chama juu ya tukio zima. Akizungumzaje kuhusiana na swala zima hili hapa, ameandika hivi: kwa nini huu ujinga Clatous Chama? Halafu bahati mbaya hii si mara ya kwanza unafanya hivi, ulishawahi kufanya huko nyuma na tukasema sana. Najua fadhaa za wachezaji wanazokuwa nazo kiwanjani wakati mwingine, lakini haiwezi kuwa kisingizio cha kufanya mambo ya hovyo na kujirudia. Bro, this is too bro. Akaandika hivyo. Tunategemea zaidi haya mambo ya kishamba kutoka kwako. Inawezekana huu ukawa upande wako wa pili, lakini huu upande umekaa kibwegebwege. Usifanye hivi kwenye soka la nchi hii. Wewe umeweka alama yako kubwa, usichafue kwa mambo ya kipuuzi kama haya. Huyu ni Jemedari ameandika katika ukurasa wake wa Instagram juu ya mambo mazima ambayo ameyafanya Clatous Chama katika swala zima la mchezo huu hapa dhidi ya Ruvu Shooting. Tunaona akimfata na akimkanyaga sehemu ya nyuma mchezaji wa Ruvu Shooting, nazungumzia Chama katika mchezo mzima huu hapo. Na sasa Jemedari na yeye amekwenda kulizungumzia kuwa ni kitu cha kibwegebwege fulani hivi ambacho Chama amekifanya. Je, unaijua 1xBet? Basi iko Tanzania, unaweza kubashiri na 1xBet, mabingwa wa odds duniani. Nazungumzia wale ambao hawana makato ya kiserikali. Wewe hapo ukishajisajili na 1xBet, jua kabisa ukiweka shilingi 10,000 katika odds zako mbili, basi utapata mkwanja kama ulivyo. Namaanisha ukiweka shilingi 10,000 unapata shilingi 20,000 katika odds mbili zile kama ukishinda. Lakini huku hakuna makato, hakuna cha 17,000 wala hakuna cha 18,000, utapata mtonyo kama ulivyo. Kikubwa wewe ni kujisajili, nenda katika browser yako hapo, nazungumzia Google Chrome, nenda ukaandike 1xbet.com, basi utakwenda kupata app ambao utakwenda kuinstall au unaweza kujisajili online. Kikubwa unapojisajili hakikisha ukiwa na namba yako ya simu pamoja na email wakati wa kujisajili, na maanisha au kimojawapo. Basi ukienda kujisajili kuna sehemu ya kuweka promo code ambayo utakwenda kuweka promo code ambayo ni M6M kwa herufi kubwa, M6M kwa herufi kubwa, na maanisha MM zile herufi zio kwa herufi kubwa huko 6 ambayo ni namba inakuwa katikati na kutengeneza herufi tatu ambazo ni M6M ili kwenda kujisajili. Ukishajisajili basi utakuwa na uhakika wa kupata bonasi kwa 100% kwa kiasi cha kwanza ambacho ukiweka, mfano ukiweka 100,000 basi utakwenda kupata bonasi ya shilingi 100,000 na kuendelea kubashiri na 1xBet. Mambo ni moto kweli kweli. Kama ukikwama jinsi ya kupata app, basi unaweza kugusa linki ya hii video, ukagusa hapo basi utakutana na linki na utakwenda kujisajili. Na maanisha gusa description hapo palipoandikwa description, utakutana na linki kwa chini, basi mambo yote yatakuwa vizuri kabisa. Kwama ukikwama zaidi na zaidi, basi kuweka pesa na kujisajili, unaweza kuwasiliana nasi katika WhatsApp namba 0768753999, 0768753999. Karibu sana M6 Media, asante.